Atatenda.
Nyanyua mkono, sema atatenda.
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 Atatenda. Atatenda. Yesu atatenda.
Yuko hapa,
Yuko hapa.
Imba kwa sauti, Imba kwa imani.
Yuko hapa. Yuko hapa. Yesu yuko hapa.
Yuko hapa.
Yuko hapa.
Yuko hapa.
Yuko hapa. Yesu yuko hapa.
Yuko hapa.
Yuko hapa.
Yuko hapa.
Yuko hapa.
Yuko hapa.
Yesu yuko hapa.
In the name of Jesus. Naondoa roho ya mauti juu yako. Sasa hivi.
Yesu mfariji, mfariji, mfariji,
In the mighty name of Jesus.
Mfariji, Yesu mfariji, mponyaji,
Kifo napiga pembeni.
mponyaji,
In the mighty name of Jesus.
Yesu mponyaji,
Out! Roho ya kifo haitaendelea. Umepona usilie. Umepona usilie. Yaani ile kitu chake peteni hapa. Yesu yuko hapa.
Yuko hapa.
Yuko hapa.
Yuko hapa.
Yuko hapa.
Yuko hapa.
Sogeza
Yesu yuko hapa.
Yuko hapa.
Yuko hapa. Yuko hapa. Yuko hapa.
Nyosha mkono huku. Nani yuko naye? Ni babako kabisa? Okay. Kifo kimeanza kufanya kazi juu yake, lakini tangu sasa naamuru hafi. Tayari nyumbani kwake naona roho ya maombolezo, lakini nafuta, nafuta, sema tunafuta mauti. Kanisa sema moja, sema fire. Kanisa sema mbili, sema fire. Kanisa sema tatu, sema mauti imekwisha, sema mauti imekwisha. Tangu sasa baba, niangalie, niangalie mimi. Umepona, umepona. Hapo nataka uamke sasa hivi utembee. Umepona, niangalie. Nakupa roho ya pumzi ya uhai. Pokea pumzi ya uhai. Pokea pumzi ya uhai. Umepona, nyanyuka kwa imani. Nyanyuka kwa imani. Nyanyuka tembea. You are received today. Umepona. In the mighty name of Jesus. Umepona. Umepona. Tembea, tembea, tembea. Umepona. You are received today. You are received today. Kwa Yesu heshima zake. Kwa Yesu heshima zake. Kwa Yesu heshima zake. Kwa Yesu heshima zake. Yesu asante. Utukufu na heshima. Sema Yesu. Sema Yesu. Amepona. Ongeza heshima kwa Yesu.
Yesu.
Njoo.
Yesu.
Njoo.
Hallelujah. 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 Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Hallelujah. Hallelujah.
Yes.
Hallelujah.
Unasikia vizuri?
Nasikia vizuri.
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 Umekuja naye? Babake alikuwa na shida gani?
Mimi nakumbuka nilishikwaga, nilipelekwa magereza, nilishikwaga mwezi wa tatu. Nikaenda magereza, mimi nikamwacha ni mzima. Nikawa tu kule nakuja natembelewa na akawa ananitembelea, ikafika sehemu ikawa simuoni. Nikawa tu naletewa taarifa baba anaumwa lakini anaendelea vizuri. Ikafika sehemu ikawa siambiwi, yani naambiwa tu baba anaendelea vizuri. Ile jicho la kulia nikawa nacheza cheza nikiwa kule kule magereza. Nilishikwa kwa kosa ambalo
Shida, babake alikuwa na shida gani?
Sikumwacha na shida yoyote.
Hukumwacha na shida yote. Huyu hapa amepigwa roho ya ajabu, na roho hii ilitafuta familia.
Ilipotafuta familia ikashindwa, ambaye ndio nyie, ilipokosa ikapita kwake na anatakiwa afe. Hapa naona moyo kuna saa unaenda mbio na kuna saa Ni kweli.
Ni kweli.
Na kuna saa jasho inakutoka.
Moja kwa moja.
Ni kweli. Mimi siko na nyie, niko nyumbani kwenu. Wewe kijana ulitakiwa ufe, Mungu akakunusuru. Roho hii ikaja kama mishale ikampiga huyu mzee, na huyu anatakiwa kufa. Ninaona kitandani kwake usiku, mke wake yuko wapi? Nieleze mambo yake huyu.
Usiku halali.
Usiku naona kitandani halali. Ndio maana namuuliza mke wake yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Yuko wapi mke wake? Mzazi usiku halali. Naenda kitandani kwake naona anageuka na moyo unaenda mbio na moyo kuuma, moyo unauma. Moyo ukiuma kuna saa naona kama kifo. Huyu hapa naona kama kifo.
Nauma sana. Nauma sana.
Ninaona shimo limechimbwa nyuma ya nyumba yake. Wanasema maroho yananiambia tutamchukua, tutamchukua. Ninasema kwa jina la Yesu. Si mtu hapa. Haleluya. Kifo. Kifo hapa. Usiku baba yako jeshi inamtoka na moyo unaenda mbio kwa kasi. Ikienda kwa kasi kuna siku karibu afe usiku.
Kweli.
Ni Mungu amemrudisha. Ninaona watu wakiomba, wakiomba, zile roho zikapoa. Zilipopoa zile roho wakashindwa kumchukua. Waliposhindwa kumchukua naona wamerudi kuanzia kama siku tatu zilizopita, jana na jana hali yake inazidi kuwa mbaya. Nini kimetokea? Wamerudi kwa spidi, wameongeza nguvu, wanasema tutakufa ndani ya siku tatu. Na mimi nategua kifo cha siku tatu.
Hallelujah.
Nyanyuka sema hasa hafi mtu. Umepona tangu sasa. Nakupa unabii wa siku 7 za kutakasika na kufanya kazi yako. Kuanzia leo hutaenda kulala tena. Nyanyuka kafanye shughuli zako. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima in Jesus name. Kuna maelekezo nitawapa kabla mjanyanyuka. Tembea, hebu tembea tuone. Tembea, tembea kabisa. Tembea. Aliyeletwa kwa kiti sasa ana
Yesu, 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 Yesu.
Jamani, yuko hai.
Hallelujah.
Jamani, yuko hai.
Yesu.
Jamani, yuko hai.
Yesu anaponya.
Amepona, ni mzima.
Yesu anaponya.
Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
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 Anaweza Bwana wa Mungu.
Hebu cheza.
Anaweza. Anaweza.
Anaweza. Simama cheza, simama cheza.
Anaweza.
Njoo, njoo.
Anaweza.
Hebu cheza. Twende, twende.
Anaweza.
Jamani, mliyemleta na kiti anaimba.
Yesu.
Yesu anaweza, hawezi?
Anaweza.
Mlimleta na kiti, sasa anaimba mwenyewe. Natamka furaha aliyopokea iende mpaka nyumbani kwake, hakuna kifo tena. Natamka uponyaji iwe ndani yako, hakuna kifo tena. Pokea na iwe ndani yako katika jina la Yesu. Pokea na iwe ndani yako katika jina la Yesu.
Yesu. Hallelujah.
Kuna vitu siwaambii. Mtarudi na baba yenu hapa akiwa ni mzima. Leo atalala. Natamani mke wake angekuwepo. Leo atalala. Mzee, leo utalala usingizi ambao hujawahi kuona. Ndio Mungu yupo hapa.
Hallelujah.
Kuna siku tatu ilikuwa mbele yake tumzike. Siku tatu. Siku tatu. Eh?
Yaani ni kweli kabisa.
Siku tatu. Naona siku tatu mbele tungeanza kulia kwa ajili ya ubaba. Lakini hakipo tena.
Yes.
Ninaona mazishi inasambaratika. Naona mashetani yanakimbia.
Hallelujah.
Nyanyuka. Kila mtu simama. Nyanyua mikono juu.
Siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Iliyoweka kwenye chupa, hiyo nafsi iliyopelekwa chooni, hiyo nafsi iliyopelekwa kona za barabara, hiyo nafsi iliyokamatwa afe huyo mtu ili asiolewe asiibiwe kwa jina la Yesu. Hiyo nafsi iliyoibiwa asijenge. Kimbia, kimbia, kimbia. Kuna mtu kaka yake amechukua roho ya ulevi, nafsi yake inakimbia, inakimbia, si akili yake. Mwingine ndoa yake ina matatizo, mume wake ametekwa, nafsi yake inakimbia, kimbia, kimbia. Roho ya madeni inatoka, akia nafsi ya kukubaliwa, hayo madeni yapiga chini. Kimbia, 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 kimbia. Angalia, angalia, angalia. Kuna mwingine miguu inawaka moto, hayo miguu yanakimbia, hayo miguu yanakimbia. Ya. Kila roho ya mauti inaharibiwa, kila pepo inaharibiwa, kila nguvu za giza zinaharibiwa, kila jeneza linaharibiwa, hayatasimama tena. Nyosha mikono huko. Unataka kupokea nafsi yako, ni saa yako. Nafsi ya uhai, nafsi ya uhai, nafsi ya uhai, nafsi ya uhai, nafsi ya uhai. In the mighty name of Jesus. Nafsi ya uhai, nafsi ya uhai. In the mighty name of Jesus. Hakuna mauti. Nyosha mikono ulikotoka. Sema kila nafsi, sema kila nafsi, kila nafsi iliyoibiwa kwenye ardhi ya kwetu, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya vyakula, kwa njia ya vitabu, kwa njia ya madaftari. Ewe pepo unayezini naye kuiba damu yake kwenye kitofu. Kuna mtu kwenye kitofu ana maagano, kwenye kitofu ana maagano, kwenye kitofu ana maagano. Namuona mwanamke mchawi akiniambia nimemlisha agano la nyama, nimemlisha agano la nyama. Ndio anayetumia damu yake, ndiye anayetumia damu yake. Mwingine akipanga mipanga itimii, nasikia sauti ikiniambia tuko kwenye ardhi yake kwa sababu ya panya, akipata pesa vifanyi kazi. Sisi tumefunga milango yote. Nasema hiyo nafsi waliokamata usipenye wewe, inaachiliwa sasa hivi, inaachiliwa sasa hivi, sasa hivi, sasa hivi.
Jesus. Jesus. Nyosha mikono kwa madhabahu. Rapa. Yotoromo. Yakandarama. Yatoromo saka. Kwa jina la Yesu. Weka mikono juu, funga macho. Sema nafsi yangu njoo. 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 Njoo.
Nakusemesha. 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 Miguu iliyofungwa ili usije, na kata hiyo kamba. Achia miguu yako. Mikono iliyofungwa nisimiliki, na kata.